Aliyeapa ya kwamba hakuna mahali unaenda, aidha unamjua ama umjui. Ninapiga magoti yangu kwa hii sakafu kutangaza kwa Yesu Kristo, ardhi ipasuke imeze kwa Yesu Kristo, mchanga umkatae in the mighty name of Jesus Christ. Hapa nimepiga magoti yangu, ninajua ya kwamba hapo mahali yako kuna mchanga, kuna ardhi. Nimetangaza in the mighty name of Jesus Christ, mchanga umkatae, anga imkatae kwa Yesu Kristo. Aliyekulanisha akakulaanisha na mchanga, aliyesema ya kwamba hautawahi fanikiwa, nimepiga magoti yangu kama nabii kutangaza laana yako inavunjika, laana aliyoachilia kwako nimeivunja in the mighty name of Jesus Christ. Aliyesimama akapiga magoti akasema ya kwamba njia zako zifungike, akasema utaishi kupata pesa haitawahi kusaidia, utapata watoto watakuwa bure, akasema utaishi kuzunguka na hautawahi saidika. Na mimi nimepiga magoti yangu kutangaza ya kwamba nimekufungua, nimefungua anga yako, nimefungua maisha yako, nenda uendelee, nenda ufanikiwe in the mighty name of Jesus Christ. Chochote unatamani nenda upokee in the mighty name of Jesus Christ. Uko pale unaota ndoto mbaya, unaota ndoto ambazo hazieleweki, kimbia upande wa Facebook, upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Unaota ndoto ukinyolewa nywele, ukikimbizwa, ukilishwa kwa ndoto, unaota na ex, kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Nenda subscribe na ufuatilie. Again, nitakuomba kwa heshima kubwa sana uhakikishe ya kwamba umenifollow. Najua ya kwamba ninakubariki, nimekuletea hizi ibada za ukombozi hapa, najua kwamba nakubariki. Kwa nini upite hii video kama haujanifollow? Si unifollow na uone kile Mungu atafanya katika anga yako na katika maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Wale ambao wanashare hii video na wale wote ambao wana comment I receive, nimeachilia unstoppable anointing, unstoppable favor in the mighty name of Jesus Christ. Mganga wa kwako afe in Jesus name. God bless you in the mighty name of God.